Bado namuona. Wewe unaniangalia wewe dada, wewe mama wewe. Karibuni wageni wetu we, karibuni wageni wetu we. Haleluya. Hivyo ndo napendaga sasa mimi. Karibu. Anza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Josephina James. Ni mkazi wa Kimele. Nilipokuwa nakuja walituma salamu, naomba msipokee.
Amen. Hayo makofi hayatoshi, ongeza makofi.
Pia mimi ni mwimbaji, maana mimi nimehamia huku nina miaka 3. Ila nilipokuwa nyumbani nilikuwa mwimbaji wa umaki.
Amina.
Haleluya. Karibu sana mama yangu. Unapendeza sana, nimependa gauni yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Habiba Levocatus, ni mwenyeji wa hapa hapa. Nimekuja leo kwa mara ya kwanza kuja kuabudu.
Pamoja nasi au umekuja kututembelea?
Nitakuwa pamoja nasi.
Jamani, acha wivu, piga makofi.
Kwa majina yangu naitwa Joel Peter. Na nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Naabudu kanisa la Jerusalem Church, niko Skaska. Mimi ni mkazi wa Salasala. Leo imenipendeza nikiwa na rafiki yangu hapa, tumekuja kumtembelea rafiki yetu mtumishi Sauli. Siku ya leo ya tarehe 4 imetupendeza tuje tuabudu na ninyi. Tunawapenda sana.
Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nitume Extra Company. Hiyo ni jina langu la kampuni, ila naitwa Daniel Jairos Bakoliki. Napenda kujiita Nitume kwa sababu ni kitu ninachokipenda. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini pia hapa ni nyumbani mwa kaka yangu, mwa baba yangu. Mbali na mambo ya kuabudu, ni mtu amenishika mkono sana. Asante sana. Kwa hiyo najisikia fahari sana kuja kuabudu nanyi hapa. Mtaniona sana Mwenyezi Mungu akipenda.
Piga makofi, mpe mama hapo. Mpe piga makofi wewe. Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Nauliza swali, nafanana na nani hapa?
Nafanana na mimi.
Hapana, umekosea. Kwa majina naitwa Maombi Geoffrey, kuanzia Sauli, Felista, Meda, wote madogo zangu na mama yangu.
Dada, dada. Dada huyo, dada, dada huyo, dada, dada huyo. Anafanana dada, dada huyo. Na baba yetu, dada, dada huyo. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina naitwa Nyilinde Mwambe.
Amen.
Nimekuja kuwatembelea.
Amen. Karibu dada, mtoto wa Mwambene.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Tunakupenda pia dada.
Heri ya mwaka mpya.
Umependeza, cha kwanza hicho, umependeza sana. Mungu akutunze.
Amina.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Anna James.
Amen.
Natokea wilaya ya Kiteto Matunda.
Amen.
Nasali katika kanisa la Pentekoste PCT Chapakazi.
Amen. Hello.
Kwa kipindi hiki ambacho nitakuwepo huko, tutakuwepo pamoja.
Hallelujah. Amen. Tuendelee. Leta ushuhuda Kidogo tuambie tu neno moja tu dada. Wamekupenda sana. Unaona wanacheka.
Tuliopo ndani ya Yesu tuna raha.
Amen. Jamani, umesikia hiyo? Tulipo ndani ya Yesu tuna nini? Yaani muda wote tunakaa tuna relax, yaani ni kucheka tu. Hamna stress. Utakufa mapema wewe na stress. Shauri yako.
Na amani ya kutosha.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Karibu sana dada yangu. Mungu akubariki. Tunakupenda sana. Utakuwa mwalimu wa kwaya eh? Pokea.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Christina Shabani, jina la ubatizo naitwa Dorcas.
Amen.
Haleluya.
Dorcas, karibu.
Asante.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru sana Mungu kuvuka mwaka 2025 kwenda 2026, nimevuka na mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Nasema tumpigie Yesu makofi mengi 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 mengi. Ilikuwa ni siku ya tarehe 24 Dorcas, siku ya mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tarehe 24 kwenda tarehe 25. Tarehe 30 kwenda tarehe 1. Sorry. Tarehe 31 kwenda tarehe 1 ndio. Nilikuwa niko sehemu moja inaitwa Tegeta kwa Ndevu. Wakati niko pale nikawa natafuta sehemu ya kunywa chai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mnavyojua, injili tunayoifanya ni kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Yani wewe jifanye ni mataifa, lakini elewa unachokitafuta, unatafuta washirika. Kwa hiyo nikaenda pale nikakutana na mhudumu ambaye ndio huyu dada, akanikaribisha vizuri, nikaketi, nikaagiza supu, sema supu na chapati. Sasa niko pale naendelea kupiga mwanangu supu na chapati. Akaja dada akaketi pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kupiga story. Wakati tunapiga story, sijajitambulisha mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kupiga naye story, yeye anajua huyu hawa ndo vijana wale wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ajui anazungumza na mtumishi wa Mungu. Na namna nilivyokuwa nimevaa huwezi kunielewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilivaa kama kijana fulani fulani tu, yani kama yupo yupo tu, lakini mimi huwa namtambulisha Yesu popote napo kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kupiga piga story namwambia tunavukaje huu mwaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia mimi sielewi, sijui hata navuka na nani. Nikamwambia basi umempata wa kuvuka naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Umempata wa kuvuka naye. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikajitambulisha ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, unapaswa na wewe kumtumikia Mungu. Njia yetu ni moja, Mungu wetu ni moja, lazima tuambatane, twende wote kwa Yesu. Haleluya. Nikafungua simu yangu nikamwonyesha mahubiri. Kumbe dada Mungu alikuwa anasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni huyu dada ni muujiza unaotembea. Akaniambia alikuwa amepoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameendelea kumsimamisha. Lakini katika familia yao nafikiri yeye ndo kamjua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimeamka asubuhi, nilikwenda nyumbani kwa Sauli. Basi nikamwambia tangulia, mimi nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko nyumbani na jiandaa, akanipigia simu mwenyewe kwamba umeshaondoka. Nikamwambia hapana. Nikamwambia basi jiandae, nitakupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini ameniambia kwamba pia baba yake anaumwa. Mimi nimemwambia baba yako ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu karibu, karibu sana sana na kukaribisha katika hema hili. Mimi ni uwepo nisiwepo, nisipokuwepo utakutana na kamanda yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mapacha wa kiroho. Sawa, unavyotuona sisi ni mapacha wa kiroho. Alipo nipo, nilipo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa Bunju hapo, tulikuwa na kongamano kubwa wiki iliyopita. Kwa kweli tumemwona Mungu akifungua watu waliokuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu awabariki sana Glory pamoja na Neema. Ninawaona Yesu amewatembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nilimwona Mungu pale baharini wakati mnabatizwa, naona Roho wa Bwana alishuka akiendelea kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini sifa na utukufu tumrudishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipende kutamka jambo moja kwamba unapotembea mtaani, hebu jitambulishe wewe ni nani. Jitahidi kujionyesha kwamba wewe umekubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mwanangu. Kuanzia leo hii ni madhabahu yako, hii ni kanisa lako, ni mbali lakini najua Mungu atatenda miujiza ya wewe kuweza kufika mahali hapa. Na ninakukabidhi rasmi kwa pacha yangu, mimi nisipokuwepo, baba huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimefurahi kumuona dada yetu. Mungu akubariki sana dada yangu, nakupenda sana, pamoja na mama yangu hapo. Amina. Basi muda huu